Saad ibn Muadh ambaye amesilimu asubuhi, jua halikutua isipokuwa watu wote katika kabila lake wamesilimu, wanawake kwa wanaume kwa watoto wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam apata habari za kifo cha Saad radhiyallahu anhu warda, aenda kuelekea kule, atembea haraka, masahaba mpaka mwambia Rasulullah, wengine viatu vya katika huko, asema akhafu an tasbiquna almalaika kama sabaqatna fi Hamza, naogopa malaika watutangulie wafike wao mbele kabla ya sisi kama waliotangulia kwa Hamza. Mama yake Saad walia kwa kifo cha Saad. قال الرسول صلى الله عليه وسلم كل البواكي أو كل باكية تكذب إلا أم سعد. اهتز عرش الرحمن بموت سعد. Kisha tukia mtu aseme babake bora kuliko Saad. Alhasil, samihuni ya ikhwan nikizungumza kuhusu haya. Alhasil, nafikiri tukitoa mifano ya masahaba na namna walivyokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda pengine watu waweze kuamka wakaona kuwa sallallahu yuqawiyana. Leo masahaba wakosewa heshima kwa sura kama ya dini. Nataka nitoe mfano tu uangalie hawa masahaba walikuwa vipi katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ili uwe wewe ni mbora kuliko masahaba katika kumpenda Mtume sallam ni kwa sababu umezua bid'a ya maulidi. Waona wewe utakuwa mbora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam.